Roho Mtakatifu amekugusa kitu kwenye maisha yako.
Mm.
Maybe ukapita sehemu, ulivyopita sehemu ukaona kwamba no, kwa sababu ya hii nilio, labda niseme kitu kimoja. Watu vijana tunatoka kwenye mambo mengi, sawa.
Mm. Mm.
Sasa unakuja kujikuta kwamba kule nilikotoka kuna watu wapo, kuna vijana wapo wanaishi haya maisha. Sasa kwa nini mimi hichi kitu ambacho Mungu amekiweka ndani na amenitaka nikae katika hili eneo, kwa nini sifanye kitu ambacho Mungu anaweza akanitumia mimi kwenda kuwagusa na wale ambao wanahisi kwamba kule labda ndo kuko vizuri? Sijui umenielewa. Kwa hiyo mziki wa gospel hip hop watu wasiujaji tofauti, ila wawe na uwezo wa kuwa makini na kuangalia watu wanazungumza nini.
Mm. Okay.
Yes.
Tukiachana na hilo pia natamani kufahamu wakati unafanya recording ya hii ngoma yako ambayo tutaitambulisha sasa hivi, Let Me Go Higher.
Let Me Go Higher.
Ni nini hasa sababu ya kuandika Let Me Go Higher? Nini sababu?
Okay.
Kwa nini ulikuwa unataka uende huko, uende wapi?
Okay, labda niseme kifupi.
Mm.
Hii nyimbo ina uhalisia asilimia 99 za maisha ya mtu.
Mm.
Ninaposema let me go higher, namaanisha wacha niende juu, yani imekaa spiritual zaidi.
Mm. Mm.
Naweza nikasema kwa nini nilipata idea. Nilipata idea wakati nilienda Kenya. Wakati nimeenda Kenya ilikuwa nikae miezi 3.
Mm-hmm.
Umenielewa?
Yes.
Lakini nilivyoenda Kenya, ndio maana nakwambia Mungu anatembeaga na watu.
Mm. Mm.
Nilienda Kenya tarehe 2 mwezi wa pili ndo niliingia Kenya 2020.
Mm. Mm-hmm.
Ilikuwa nirudi mwishoni mwa mwezi wa tano.
Mm.
Lakini nikiwa Kenya nafanya huduma.